Ukitaja wasanii wakali ambao wanakuja kwa kasi kinoma kwenye game ya Singeli, huwezi kumwacha Dogo Paten na kumtaja Dogo Sergeant ambaye yuko chini ya Chino Kid Wana Man. Last song ambayo aliweza kuiachia ilikuwa inaitwa Mazombi au so bana, tunakuja kama Mazombi. Lakini pia Paten ameachia ngoma mpya inaitwa Ingekuaje ambayo imeweza kutoka last week na inafanya poa kinoma noma. Leo sasa, moja ya kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Dogo Paten ni swala yake kuweza kuonekana yuko na tambo shuleni au so bana. So aliandika nikitoka tu shule mapema naibuka hapo wakubwa zangu kwenye page ya Clown, jambo ambalo aliweza kuzua mjadala mkubwa kidogo. So sisi tunaleta uchambuzi mkubwa na vitu kama hivyo. Je, inatakiwa kuwa na tambo school au vipi aweze kutakiwa? Kibongobongo haiwezi kuruhusiwa kwa sababu si ambayo tumepita shule tunaelewa nini ambacho kinaendelea. Hutaki kuwa na tambo mitaa ya school bana. So yeye anakuwaje na tambo chuo shuleni? Kwa sababu chuo tunafahamu inawezekana, lakini kwa huku mazingira ya kawaida shule it is well neglected au bana. So nini ambacho kipo? So watu wameshangazwa ndio jambo bwana. Huyu anasema ameweka emoji za kucheka nyingi sana. Anasema dogo huko una tambo chuo, huko una tambo shule. Nakwambia dogo unaenda shule na simu. Of course wabongo wanashangazwa na hii situation ambayo ameonyesha Paten. So unaweza comment pia maoni yako yako vipi kuhusiana na jambo ambalo ameweza kulifanya Mnyamwezi. Je, ni halali? Na amezungumza pia kuhusiana na uhusiano wake pamoja na Sergeant, walikutana kwenye chupa la malilo inaitwa Haha. Waliweza kuongea vipi? E bwana, endelea kufuatilia Chris Media 24 kwa taarifa zinginezo kali kutokea Bongo.